Twende kazi, tumtafute huyu ndugu ili tuweze kumpatanisha.
Mr. Mugo, John Mugo.
Anaitwa Bwana Mugo, eh? Haya, Mugo, tunakupigia simu kutoka RadioJambo ili tuweze kuona vile tunashughulikia kesi yako, kwa sababu amesema anatoka Nyeri na anasema mkaka aliondoka tu na pia aliacha watoto.
Ũiĩ ũi kĩhorire ndũngĩonaka wakĩmerera nĩkiugo bacani nĩmitaga mũno rĩrĩa warugaga tamai.
Hello, hey, Mugo.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Ah, fit sana.
Tumepata hii SMS ulikosana na Muthoni.
Yeah.
Hebu tuambie nini ilitokea ndugu yangu bana, kwa ufupi tafadhali.
Hii sijui tu nini mbaya sometimes na wake kwa sababu ya mi nilienda tu kazini, bibi nikapata ameenda home kwao.
Mm. Mhm. Mm.
Mpigia simu aliniambia sijui ameambiwa na shosho yake ati apeleke mtoto
Mm. Mhm.
msalimie.
Mhm.
Sawa, wakati alienda kwao Murang'a, mi kukakaa nasikia mtu amekwamia huko. Nikimuuliza mbona urudi, hataki kuniambia.
Mm.
Sijui nini ili happen tu,
Okay, kwa hivyo vile alienda kuona shosho hadi wale wajarudi.
hajairudi.
Na umeandika
Na sasa nikiulizia kwa mabeshte nasikia ako kazi Murang'a, sasa sijui ni kazi wapi.
oh, umeulizia ulizia unasikia ni kama ako kazi Murang'a.
Yeah,
Okay, na pia umeandika eti kuna mtoto mwingine aliacha na nani? Kuna mtoto wa kwanza, mna watoto wawili eh?
yeah, niko na watoto wawili.
Na mmoja ameacha kwa shosho yake, mwingine ameacha wapi?
Yeah.
Huyu mwingine ameacha ama ameacha watoto wawili wote kwa shosho.
Mmoja mwenye saa anaitwa kwao,
Mm. Mhm.
mwenye anaitwa kwao,
Mhm.
mwenye anaitwa kwao,
Endelea.
ya ako kwao, na mwenye ameitwa na kwetu ako kwetu.
Aya, kuitwa unamaanisha nini? Yaani amepewa jina.
Jina
Oh, mwenye amepewa jina la kina mama
la kwa na mama huko alienda naye.
Ya.
alipelekea shosho wake,
Shosho yake cause hana mama ama baba.
na mwenye amepewa jina la kwenyu amebaki kwenyu.
Ya.
He? Huyu anajua kugawa.
Kugawanisha maana.
Amegawa equally.
Aise, kila mtu ende kwao.
Alafu yeye akaenda kazi Murang'a.
Yeah. Yeah.
Na mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Kama Sunday alikuwa amenipigia simu, mimi nikamuuliza, swali ya kwanza niliuliza kama nimepata demu.
Mm.
Sasa nikashindwa.
Alikuuliza kama umepata eh.
Nikashindwa sasa huyu mtu tena ongelee mambo ya familia na nipatie maneno zingine hazifai.
Mm.
Yeah.
Na ulimuuliza
Asikia ananitia tu mauchungu kwa roho yangu. Mimi anajua tu nampenda, sijui alitake advantage alikuwa anampenda sana.
Mm.
Ndio saa anafaa anifanyie maneno zingine.
Mm.
Yeah.
Wewe na unampenda sana eh?
Kabisa.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Basi.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu. Mugo kutoka Nyeri anatuambia kwamba mke wake aliondoka na kwenda zake na anasema aliacha watoto, mmoja akaacha kwao na mwingine akaacha kwa kina Mugo pale. Yaani yule ambaye amepewa jina la kule kwao ameacha kwa shosho yake kwa sababu ana mama, na huyu mwingine ambaye amepewa jina la kwa kina Mugo amemwacha na mama mkwe pale. Kwa hivyo angependa tuweze kumpigia Muthoni aweze kurejesha uhusiano ili waweze kurudiana, kwa sababu anasikia eti tayari amepata kazi maeneo ya Murang'a. Anasema wako sana kulingana na vile ametueleza pale. Kwa hivyo wacha nimpigie
Please enter your complete PIN number.
Bi Muthoni tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Kwa hivyo naomba huyu Muthoni aweze kushika simu yetu.
Na Muthoni anakawia kushika simu ama labda oh.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call. And
Ama labda nashangaa huyu ni nani anampigia simu. Wacha tujaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu tena kupata Muthoni. Na naomba ikiwa natusikiza tafadhali, hebu shika simu yetu tuongee kidogo tu. Labda huyu ndugu angependa kujua mwelekeo ama msimamo wako, utarudi ama umeamua kumwacha ama mambo hivyo, kwa sababu watoto nao ni kama tayari amegawa mmoja kwao, huyu mwingine kwa kina ndugu ama kwa mama mkwe. Hello, hello, Muthoni, habari gani?
Hello. Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa John Mugo, sijui kama unamjua.
Mm. Mm.
Anasema ni kama mlikuwa mmekosana na angependa kuomba msamaha. Bado unacheka Muthoni.
Hakuna. Ni kushida hadi kukosana, si anajua venye anafanyaga.
Anafanyanga nini?
Anajua tu.
Yuko hapa we Mugo. Mke wako anasema wewe unajua vile unafanyanga. Unafanyanga nini?
Aseme mi sijui ni nini, yaseme mimi nifanya nini?
Haya basi ongea na yeye, yuko hapa, ongea na yeye.
Ya?
Hello.
Nini?
Wasema nilikufanya nini?
Wewe. Ka raifu yako wewe.
Kugawanyisha watoto sasa ndio maisha ndio itakuwa sawa.
Ati?
Kugawanyisha watoto ndio uliona maisha ndio itakuwa sawa.
Mm. Ah, usinibo.
Saa hiyo kuongea kwako ndio maana imekupeleka kwa redio, ndio nijue msimamo wako na msimamo wangu.
Si nini?
Wewe mi nakupeleka kwa redio ndio nijue msimamo yako. Kama ni kuolewa umeolewa Muthoni, niambie ndio ni hata mimi nifanye venye nahitaji kufanya hata mimi.
We si ujisoti ni nini unashinda ukinisumbua? Si kwanza mama yako akucontrol venye unatakaga. Nini?
Unatakagaje?
He, si babako anakucontrol wigi. Si aliniambia niachane na wewe.
Ati niachana, alikwambia lini hivyo? Shida akikuulizia, akipigia simu uchukui simu zake, ni kweli?
Ah, wewe usinibo, si unajuaga venye mnapagaga na yeye.
Tunapanga aje na mama? Kwani nilikuuliza swali fulani nikakuuliza how comes mama anaweza nicontrol marriage yangu, na tukijuana ama tukioana hakuwa hapo, na maneno zingine hata kuwekelea mzazi, kwa sababu
Sasa ni shida za kwako hata kushinda ukiniambia.
kama ni kuolewa Muthoni, niambie, hata kama unafanya kazi ya klabu, mi najua unafanya kazi ya klabu, mi sijakukataa, lakini nataka mi kama turudiane, tulee watoto tuwasomeshe. Hata saa sijui kwenye kipande yuko ama anasoma ama asomi.
Sasa shida yako ni gani kaa anasoma masomo?
Bas, unajua Gaston whether anasoma ama asomi, hata huwezi shughulikia na mtoto, ni wewe ulizaa, huwezi ulizia mtoto anakuaje.
Na sitaki kujua juu ni wewe, si ulimpelekea mamako, siwache kushinda ukinisumbua ni nini?
Nilimpelekea juu, mbona nikampeleka? Si kwa sababu liwanga umemtupa. Ningefanya nini?
Kwanza maliza kukunywa bagi fast, achana na mimi.
Ningekaa na yeye. Saa nimekunywa bangi, nikikuongelesha kwa simu na kunywa bangi, nikikuongelesha kwa maneno na kunywa sijui nini. Itafikia lini wewe Muthoni? Nataka ukomee kwa akili zako, ujue siku ati unakuwa msichana mazee sijui.
Okay, Muthoni, acha nikuulize.
Mm.
Nini limfanya mkakosana?
Sasa ni mambo mingi sana, ni mambo mingi.
Nimesikia hapo ukisema ati mamake anamcontrol sana eh?
Mm.
Kivipi? Yaani yeye anamwamulia vitu ama?
Sasa unajua sasa tulikuanga Karatina eh? Hello.
Ye, endelea na kupata.
Haya tukakaa, then time yenye nilienda tukakaa kwake huko Ucha, akaniambia eti si nilikuja huko kufanya nini juu ninamzuia sijui ati hiyo sani yake atakufa juu yangu.
Oh, ati huyu kijana wake atakufa juu yako.
So nikaona instead akufa juu yangu nimuondokee. Haya, then anti yake anakaanga huko wa Karatina akaniita. Nikaenda sasa, tukaenda akaturentia nyumba, then tukakaakaa.
Haya, akaanza mambo zake zile za sasa mamake anakuja anampigia simu anamwambia ati hata akiwa msiki anaenda anaambia mama yake ni msiki anampeleka hospitali, alikuwa ameniacha hapo.
Aya, mama yake ndiye anakuja anamchukua anampeleka hospitali, wewe
Ehe.
Acha kudanganyana.
unaachwa hapo.
Mimi niliambia my mom, Gidi.
Akiwa mgonjwa.
Mimi niliambia my mom na feel vizuri. Najua sasa nilikuwa mgeni mgeni hivyo kwa Karatina, nikamuuliza nilikuwa
Mgeni na umelelewa huko, siwache mdomo mingi na umelelewa huko.
nimelelewa lakini sijakulia huko. Nikasema aje mimi sitaenda kwa hospitali ya serikali yenye saa dispensary iko karibu, aniambie ni gani. Sasa ndio mama yangu akaniambia hebu kuja nitakuonyesha.
Okay.
Sasa Muthoni akafikiria ati how come mimi ni mtu mzima wa kupeleka hospitali, kwani siwezi nikajipeleka? Kuulizia ilikuwa ni shida.
Kuulizia, si ulikuwa unajua hospitali, si umelelewa huko.
Tuachane na hayo, tuachane na hayo. Mi nauliza watoto uliamua ugawanye, na instead hata kama mwenye umeita kwenu, instead ukae na yeye, mbona unamfanyia shosho madharau? Shosho yako unajua ni mgonjwa, unataka mtoto alewe na shosho yako.
Umempigia
Hai, hiyo si mzuri, haufanyi vizuri.
umempigia ukasikia ni madharau amefanywa.
Unafanya, mi sijakwambia shosho unamfanyia madharau, mtoto wako unamfanyia madharau. Sasa hujui kama
Namfanyia madharau, umeona venye anakaa, hata kushinda kusema.
haya Gaston, mara ya mwisho uliongea na Gaston na ni mtoto wako, uliongea na yeye, si nilisema kwa redio.
Ako na mamako, si ako na mamako.
Kona mama yangu si alizaa mtoto, mtoto ni wako.
Sasa sikatai, si unajua sikatai, si sasa babako akigililia hiyo mambo siamulee.
Basi na mi na jumini sitaki mama yangu akae na mtoto, mi sitaki mama yangu akae na mtoto, nataka ukae na yeye.
Ni nini? Saudi yako, si nitaenda nitamchukua kaa utaki amlee.
Sawa
Aya, okay.
Sitakusikanishi na wewe.
Okay, msibishane tafadhali.
sawa sawa.
Labda nisikie, lakini Muthoni, kwa hivyo wewe msimamo wako ni gani? Umeamua kuachana na Mugo ama unajipumzisha kidogo utarudi? Umeamuaje?
Haya, asiambie basi akuja achukue vitu zake.
Akae kivyake.
Mimi hata mimi nileta mwingine.
Mugo, tulia, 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 tulia.
Yeah.
Tulia kwanza. Ngoja Muthoni aongee tafadhali. Tulia.
Sawa.
Muthoni, umeamuaje?
Akae kivyake.
Umeamua kuachana na yeye. Na sababu kuu ni mama yake, si ati yeye. Shida ni mama. Lakini si Muthoni mnaweza rekebisha kama shida ni mama, labda muhamie kwingine.
Si mara ya kwanza ama ya mara ya pili ama mara ya tatu.
Lakini si mnaweza sikizana nyinyi wawili, muhamie kwingine, mlete watoto, muishi na muendelee maisha yenu bila kukaa karibu na mama.
Iwezekani atakaa tuna nini hata sijui ni aje.
Kwa hivyo ushaamua. Wewe ushaendelea na maisha yako. Na watoto itakuwaje? Kwa sababu nasikia mmoja umeacha kwa shosho yako, mwingine umeacha kwa mama mkwe.
Na akitaka nimchukua nitamchukua, si eti si naenda mchukua na mbona niachane na yeye.
Ushaienda lini? Ushaienda lini? Hebu enda leo niamini ushaienda.
Hata mabozi ya kushinda ukibishana na mimi ama usinde ukinithreaten, hizo sasa ni shida za kwako.
Mhm.
Okay.
Sasa unataka mtoto mwenye ulizaa mama yangu amlee dunia alizaa.
Aliamua.
Aliamua. Mimi niambie uko wapi nikuletee mtoto, nitakaa maisha yangu hata mimi.
Okay, sasa Mugo,
Yes.
hii kesi yako sasa inakuwa ngumu kwa sababu Muthoni ameshikilia kwamba yeye tayari ashaendelea na maisha yake. Ama unaona kuna dalili anaweza kubali arudi tena?
Sasa kama mtu huyu mtu anafanyanga yeye anakuanga mtu wa hivyo, akikaa akienda miezi mbili tatu, akiona nakuwa na roho sana nyepesi ananirudia. Sasa itakuanga maisha ndoa si kukaa ukisikia umekasirika uongei na mtu unaenda, ukikaa siku mbili unaenda. Mimi sioni hiyo ikiwa na haja.
Lakini Muthoni, mimi nilikuwa naona hivi, ikiwa Mugo anakupenda na mnapendana na yeye ana makosa, basi mnaweza suluhisha, mnaweza kaa chini muongee na mrudiane. Kwa sababu unasema shida ni mamake. Au kuoana na mamake? Ulioana na yeye?
Na sikatai. Na unajua kuna mambo zingine saa unaona akifika kwa nyumba unaona anakutusi, anakuchapa. Sasa unaona huwezi kaa na yeye.
Oh, pia anakuchapa na kukutusi pia.
Wewe aongee, aache kuongea. Sasa unaona, nikwambie Gidi, wacha nikwambie tu ukweli wa mambo.
Aache kushinda akiruka.
Unaona Muthoni akilemewa na maneno, kwanza anaanza Mambo ya miaka 10, miaka 5 iliisha ndio anarudia. Unaona, kwa ndoa mtu anaenda akikua kiakili, unaona.
Hiyo nao ni Mugo, hiyo
Sa mara ya mwisho nilimchapa sijui ilikuwa 2015.
2015.
Ai, acha kuwa na hizo mambo. Akilemewa na mambo ache kusema ati mimi nilimchapa. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
We Mugo, acha nikwambie siri. Hii mambo ya wanawake kukumbuka mambo ya zamani ni wanawake wote, si Muthoni peke yake.
Oh, okay.
Ni wote, wote.
Sasa hiyo ndio sasa hiyo ndio sasa unaona mimi akiniambia mambo hata nakuchapana inafanya nikasirike juu mimi sifanyangi hivyo.
Hiyo nayo sikushtue.
Unaona sasa? Yeah.
Mwanamke anaweza kukumbuka vile ulimkosea Waluo tu.
Yeah, sasa hiyo ndio wanga anafanya.
Na muko 2020. Okay, hiyo nayo ni kawaida. Hiyo hayo ni mambo madogo madogo ambayo mnaweza suluhisha. Kwa hivyo Muthoni, fanya hivi eh.
Mhm.
Mimi nakuomba fanya hivi eh.
Mm.
Rudiana na Mugo, anakupenda. Mimi naweza jua mtu ambaye anakupenda.
Mm.
Alafu hayo mambo mengine mrekebishe. Kwa sababu mambo ambayo mmekosania ni mambo madogo madogo. Mimi nilikuwa dhani hata ni mwanyaji.
Mm.
Shida yake tu ni hiyo mambo ya bangi ambayo umetaja hapo, na bangi itabidi aachane nayo.
Hata acha kwanza akunywa kunywe kwanza,
Muthoni.
Unaona kila siku
atajua life ni nini.
Mpatie last chance.
unaona, wacha nikwambie Gidi. Ilikuwanga wakati tulikuwa tunajuana na yeye ile kuita msichana akuje kwako. Sasa unajua huwezi julia atakuja saa ngapi. Sasa mi ile katika ile harakati nimekaa kwa nyumba peke yangu, anapata nyumba imenuka nini, imenuka kangwa si nani. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, mimi naongea ukweli. Unaona? Sasa wakati niliona iya nimeanza kuwa na bibi, nimeanza kuwa na mtoto, iya mtoto wa pili, Lakini mambo zingine niache, nimeanza kuwa mtu mzima na nafaa kuwa nimeanza kuwa na boma.
Kwa hivyo uliacha.
Sasa hiyo tena akikumbuka hiyo maneno anasema ni hiyo.
Uliacha bangi. Okay, Mugo uliacha bangi.
Unaona? Ile kabisa kabisa kabisa, na kunywa maziwa ile ijaionekana.
Sasa si hiyo sasa hivi ndio naongea.
Ambia kocha sasa kumtekelea hapo.
Haya. Mimi nataka kumaliza hii patanisho kwa sababu time imeenda na ni saa 3. Kwa hivyo Muthoni, labda tuseme hivi Muthoni, eh?
Mm.
Tukupatie time ufikirie vile utaweza kurudiana na Bwana Mugo ama tayari umeshatoa akili hapo.
Nitajua.
Utajua eh?
Mm.
Haya Mugo, kuna hopes, kuna hopes.
Yes.
We tulia, ngojea ngojea, usimharakishe, huenda ata huenda ata huenda ata huenda ata huenda. Mugo jamani, unataka kuuliza swali gani tena? Swali gani? Uliza haraka haraka. Nataka kupatia nafasi useme maneno ya mwisho tafadhali. Kwa hivyo Bwana Mugo, hebu mwambie mke wako maneno ya mwisho tafadhali. Mwambie haraka haraka, twende kazi. Okay. Haya, Muthoni, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mugo tafadhali mwambie. Utajua ni aje? Okay. Haya. Asanteni sana. Asante sana Muthoni, asante sana Mugo kwa kuongea na RadioJambo Patanisho eh? Amesalimika. Amesalimika. Mugo is in love. Eh? Mambo ya mapenzi.
Hata Muthoni anampenda.
Hata Muthoni anampenda, lakini kwa mengi zaidi wanajambo nitakuwa nakupatia nafasi baada ya habari za saa 3 uweze kutoa hisia zako.